Kwanza naweza ngasema kwamba sehemu ambayo nipo ni sehemu sahihi, sehemu kubwa. Kusema kwamba watu wamenipenda au wamenikubali ni kwa sababu ni Kings. Pia na kuongeza kitu kizuri ni kwamba umechukua msanii ambaye anaimba. Msanii anaimba.
Okay.
Sasa hivyo vitu vimekutana, vimejenga kitu kikubwa sana.
Sawa.
Sasa ndio maana nimekubaliwa.
Mnaona hizi lebo bana, ili uweze kusainiwa sio kwamba utasainiwa leo kesho utatoka, lazima usote kidogo. Umesota muda gani mpaka kupata nafasi leo hii unatambulisha kama msanii?
Ni muda sana. Nilikaa muda sana, siwezi kusema ni muda fulani.
Miaka mingapi?
Miaka 4.
Okay.
Yeah, ilikuwa miaka 4.
Nikisikiliza accent yako inanipa jibu kwamba inawezekana Kiswahili kidogo kinapiga chenga. Ngoma imeachia King'ang'anizi, right?
Kiswahili najua ni kwamba maybe kwa sababu ni mara ya kwanza ndo bado sijazoea, lakini kidogo kidogo nitazoea.
Accent yako ya. Kutwist kwenye aina ya muziki ambao unaufanya Bongo Flava, how was it hard?
Actually mi ni msanii ambaye mimi ni mwimbaji. Sasa hamna kitu ambaye kinaweza kikanishinda zaidi ni kuimba. Kila mtu anaimba, hata Kichina tunaimba. So Kiswahili ni rahisi sana kuimba.
Ni kweli worldwide inajulikana hiyo kwamba msanii wa kike ana challenge kubwa kuliko msanii wa kiume kwa sababu ya hali yao ya kike. Umenielewa? Ni inahitaji umakini sana na muda ili aweze kuswallow ile hali, conditions za jinsi ya kuact na nini, jinsi ya kufanya kazi kama msanii wa kike, kwa sababu vitu vingi vinatokea katika career ya msanii wa kike. Mahusiano, yeah, hali ya kike pia, lakini vile vile mood swinging nini na nini hizo, na kujiweka. Mwanamke anajiangalia zaidi ya sijui niseme mara ngapi, umeelewa? Sisi tunaweza tukatoka tukachana nywele tukavaa tukaoga, pengine hata tusioge tukatoka, lakini mwanamke ni lazima awe proper na nini, ahakikishe kwamba yuko sawa. So kuna ile hali pia ya kuwa katika mahusiano labda mtu wake unanielewa, kuna vitu vingi vinakuwa vinatokea katika kwa hiyo management au nini labels huwa zinaangalia sana na kuwa makini sana na msanii, ndio maana inahitajika muda kidogo aweze ku switch, kuelewa, kuendana na hiyo hali ya kuweza kujiweka sawa akiwa anaitwa kama sehemu kama hizi, anakwenda kwenye shows, ha? Unaweza ukamhitaji msanii wa kike labda leo hayuko katika hali yake, umenielewa? So ni vitu vingi sana, ndio maana unaona kama amechukua muda kidogo, amejifunza pia Kiswahili, amejifunza pia skills na nini, vitu vingi. Usione tu amefika leo hapa, lakini kama alivyosema amechukua muda, alikuwa anakuja anakaa miezi, tunakuwa naye tunamuonesha jinsi gani kazi tunafanya. Amejifunza vitu vingi kiukweli.
Kitu gani special umekiona kwa Mutima ukasema kwamba okay, acha nimchukue huyu binti niwaache hawa nyuma wengine ambao pengine walikuwa wananiomba muda mwingi sana kuwa katika lebo ya Kings Music?
Ni kipaji chake tu, kipaji chake, ana kipaji kikubwa ambacho nilikiona, na she has a very unique tone, unique voice na pia muonekano wake. Kwa hiyo nimeona kwamba haitokuwa kazi sana kumuuza kwa sababu anachotakiwa ni kudeliver tu muziki mzuri.